Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Al - Anbiya na tulisimama katika aya ya 16 yenye kusema A'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin. Wama khalaqna as-samaa wal arda, wakati mwingine inakuja samawati wal ardh, kukusudia zote kutajwa mbingu saba au samaa, kullama a'laka, kila kilichokuwa juu yako ni samaa. Na samaa jinsi ya mbingu samaa moja biqasdi, pengine zote saba taban. Lakini kwa kweli sasa hivi ardhi unaoishi juu yake na mbingu iliokuwa juu yako wewe, samaa ardhi yote na vilivyokuwemo baina ardhi na mbingu au baina mbingu na ardhi. Tanguliza siku zote utanguliza kilichokuwa juu samaa, walafu wal ardh, sema al-ardh was samaa, lakini sio kama haitumiki, inatumika kama ilivyokuja katika surati Ibrahim, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, unajua tunachokificha na tunachokidhihirisha. Wama yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa, hakuna chochote chenye kufichika kwa Mwenyezi Mungu asikijue, la sio katika ardhi unaoishi wewe wala juu hapo wala fi samaa. Imekuja kwa nini? Kwa kuleta maana zaidi kutangulizwa ardhi na samaa, eh? Lakini hasa mara nyingi ukubwa wa mbingu zote ukilinganisha na kitone tu ya ardhi, tone ndogo. Kwa hivyo hutangulizwa samawati ardhi au samaa wal ardhi. Lakini sitoshe jambo jingine pia kwamba kuna vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ambavyo vinaishi baina mbingu na ardhi, baina samaa wal ardhi wama bainahuma, baina al-ardhi na baina samaa, katikati mna makhluqat, kuna viumbe. Wama khalaqna as-samaa wal ardha, yani hatujaiumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yale yaliyokuwemo baina mbingu na ardhi. Kwa hivyo kila kitu, wakati unapokuja katika sura Taha mfano, kuna lahu ma fi samawati wama fi al-ardi wama bainahuma wama tahta athara. Nyingine lahu vyake vyote, ma fi samawati, katika mbingu zote vyake vilivyokuwemo ndani, wama fi al-ardi, na vyote vilivyokuwemo ndani ya ardhi, wama bainahuma, na vilivyokuwemo baina mbingu na ardhi, kati na kati hapo, sio ardhi sio mbingu, la baina mbingu na ardhi. Wama bainahuma, bado kimebakia nini? Mbinguni, baina mbingu na ardhi, na ardhini la bado na chini ya ardhi. Wama tahta thara, na ilikuwa chini ya ardhi, chini ya mchanga, yote vyake lahu. Na kwa hivyo hapa natetea vitu vyake, anasema wama khalaqna samaa wal arda wama bainahuma laibin, tumeviumba vitu hivi kwa mchezo tu, kwa upumbavu tu? La, abadan, hatujaviumba hivi ikawa ndo mchezo, abadan. Aya hii ikasapotiwa na kupewa nguvu na aya nyingine, hatujaumba ila bilhaq, kwa haki, na kila kitu kwa haki mwanzo kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, lianahu alhaq, kwa haki ilikuwa thabit kabisa. Yani laibin hivi hivi tu tumeumba bure bure tu, kama mchezo tu. La, itizame mbingu nzuri, itizame ardhi nzuri, itizame kila kilichoumbwa chenye kuishi katika ardhi na baina ardhi na mbinguni na vinavyoishi mbinguni, unaovijua wewe na usiovijua, useme subhanaka ya Rabb, subhanallah. Ndio kwa maana imetumika neno jingine batil. Hajaumba Mwenyezi Mungu viwe batil, havina maana, ovyo, upuzi, abadan.
Sio laibin, lakini badala yake bilhaq, wala hajaumba kuwa ni batil. Aliposema wa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanapotafakari katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wenye kutumia akili zao na wenye elimu zao, wakatumia zana zao, mateleskopu na manini na mamikroskopu ya kila aina wakatizama, watafika katika msimamo huu, rabbana ma khalaqta hadha batila, hujaumba vitu vyote hivi kwa ni vitu batil tu ovyo ovyo tu, abadan. Subhanak, kama hujaumba batil basi subhanak, umetakasika ya Mola mwenye sifa zote za ukamilifu za kila kitu. Subhanak. Subhanallah si dharau. Unaposema subhanallah, basi hicho anachokitaka Mwenyezi Mungu kutoka kwako, unitakase mimi kwa ukamilifu wangu, unanitoa sifa zote za upungufu unazitoa nje. Mimi haiwezekani kuwa na sifa za upungufu. Wewe binadamu inatosha ukitaja sema subhanallah, fasabbih bihamdi rabbik, kwa sababu vitu vyote vilivyoumbwa vinamsabih Mwenyezi Mungu na vinamsabih kwa sababu yeye aliyekamilika, na kila anachokifanya kwa ilmu yake, anachokifanya kwa hikma, anayefanya kwa kudra yake, anajua kwa ujuzi wake na ukamilifu wa kila kitu wa uwezo, qadar, innahu ala kulli shay'in qadir. Unapojua sifa hizi zote unasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka, hujaumba vitu ovyo, wewe ulitakasika, faqina adhaban nar. Kwa hivyo hapa anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa aya kama hii kwa kusema nini, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, inataka kila mtu afikirie, kaumba vitu hivi bure Mwenyezi Mungu? La. Na ikiwa ni hivyo, wewe binadamu ulioumbwa umeumbwa bure? Kwanza akwambia mwenye wafia anfusikum, na katika nafsi zenu jitazameni, afala tubsirun, hamuoni? Hamuoni kudra ya Allah katika maumbile yako? Tizame nafsi yako, tizama kila kitendo unachokitenda katika nafsi yako, na wewe ni kiumbe kimoja tu, una kidogo idadi yako ukilinganisha na viumbe vyote vingine, wala si chochote lolote. Hata hivyo Mwenyezi Mungu amekukirimu, amekupa ilmu, amekupa uwezo, amevitiisha vyote vinakutii wewe binadamu, si jua, si mwezi, si bahari, si upepo, si kila kitu kinakuhudumia wewe, kwa sababu wewe unataka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hajakuumba batila wewe, hajakuumba ovyo. Usifikiri Mwenyezi Mungu alipoumba hivi laibin kwamba yeye ndiye anafanya mchezo. La, ayahsabu linsanu an yutraka suda. Ikiwa ni hivyo, nafikiria binadamu wataachwa tu hivi hivi bure afanye anavyotaka. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turjaun. Tazama namna gani anavyolink masala kwamba mmeumbwa, nyie mmeumbwa na kurudi kwake baadaye, sio mmeumbwa basi mmepotea. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnafikiria nyinyi kwamba nimekumbeni upuzi upuzi ranjo duniani alaka, na ya kwamba annakum ilaina, kwetu sisi, la turjaun, mtarudi. La, fataala Allahu almaliku alhaq, lazima mtarudi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaposema hajaumba vitu hivi laibin, hapo ndo unapotaka wewe utazame kwa mtazamo wa ilmu, utizame mbingu zilizokuwa juu yako, utizame nyota zilizokuwa juu yako, na sayari zilizokuwa juu yako, na mapambo mazuri mazuri, na mawingu, na mvua, na maradi, na barqi inapotokezea umeme, na yote haya ambayo unayoona yalikuwa mbinguni. Bwe radi moja tukipiga unashtuka, napiga radi mpaka Mmoja alipiga hapa msikiti, uliona kama unatetemeka, kila mmoja akashtuka hapa. Mwenyezi Mungu hajaumba hivi laibini kwa mchezo, anakuzindua wewe urudi kwake. Ikiwa radi inamsabihi Mwenyezi Mungu, yasabihu radu bihamdihi wal malaika, na malaika pia wanamsabihi kwa kumhimidi na kumsifu. Unapotazama vitu hivyo uko mbinguni au katika ardhi, bahari zake na mito yake na miti yake na wanyama wake na maua yake na kila kitu kilichokuwepo katika ardhi na milima yake, vitu vyote hivi ukitizama unafikiri vimeumbwa batila? Mwenyezi Mungu anacheza laibin? La, abadan. Kwa hivyo anataka wewe urudi kwake ukaifikirie hii aya, urudi kwa Mola wako, urudi kwake na ukisema sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Unarudi kwake kwa kusema la ilaha illa anta subhanak. Unarudi kwake kwa kutekeleza kile alichokuamrisha na kuacha kile alichokataza. Naam. Mwenyezi Mungu aliposema aya hii, aya ya 16, akasema nini baadaye? Law aradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Unaona aya hizo aliposema ma khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, hatujaumba kwa mchezo mchezo. Law aradna, lau tungelitaka, lau aradna, lau tungelitaka, an nattakhidha lahwan, an nattakhidha lahwan, lau tungelitaka kufanya mchezo. Lahu manake mchezo, lakini tutizame pia tafsiri za watu wengine wanasema nini. Lakini kwanza tupitie kwenye aya lau aradna, lau tungelikuwa tunataka, na hii dalili lau ingelikuwa, bila shaka hakitokuwa wala hakijawa. Tungelitaka kufanya hivi, bimaana ile option ya pili kama ingelikuwa ndio hivyo, lakini bila shaka haitokuwa wala haijawa wala haiwi. Lau aradna an nattakhidha lahwan, lau tungelitaka kufanya mchezo, tafsiri moja hiyo latakhadhnahu, basi tungejifanyia, min ladunna, kwetu sisi wenyewe tungelifanya. Katika Qur'ani utakuta kitu kinaitwa min indina, kutoka kwetu, na min ladunna, kutoka kwetu, na maana takriban za kurubiana, isipokuwa tu ladunna hii nzito zaidi kuliko min indina, kutoka kwetu, min ladunna, ndani yetu, kwetu sisi hasa. Kwa hivyo hapa anaposema law aradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna, hajasita hapa, tungelijifanyia sisi kwetu sisi, sio kwenu nyie kwenye ardhi, kwetu sisi. Lau na lau manake nini? Kitu hakitofanyika wala hakijafanyika wala hakifanyiki. Akaisapoti lau kwa kusema nini mwisho nini? Aya mwisho kaisha in kunna fa'ilin, in kunna fa'ilin, lau ingelikuwa sisi tunataka kufanya hivyo. Kufanya hivyo nini? Lau aradna an nattakhidha lahwan, tungelitaka kujichukulia lahu, basi tungelifanya huko kwetu, sio kuteremsha kwenye ardhi. Lakini an kunna fa'ilin, wakasema tafsiri yake nafi hapa, ma kunna fa'ilin abadan, hatujafikiria kwamba tufanye hivyo. Nafikiri mmeumbwa bure bure tu, mje mfanye mnavyotaka tu duniani. Tumeumba kwa haki, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun.
Hatujaumba sisi jini na insi ila kwa ajili ya kuabudu. Sasa tutizame jamaa nyingi, kwa sababu hapa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema imattakhidha waladan, kwanza huko juu hapa subhanahu wa ta'ala aliposema wa kunna laibin billahu walabath walbatil abadan, hatujaumba kwa kuwa ni batil, na kwa hivyo kwamba tulifanya lahwan hii an kunna fa'ilin, yana nahnu ma kunna fa'ilin, hatutofanya hivyo kabisa. Na hii dalili inakwenda kinyume na sifa za Mwenyezi Mungu, ikiwa kwamba atafanya laibin yatanafa Mwenyezi Mungu kwa sifa zake za uluhia za uungu wake, ikawa anafanya jambo hili laibin. La, ma kunna laibin abadan maa dhatihi alaliya, utukufu wake wa juu kabisa na heshima yake Mwenyezi Mungu ya uungu wake, haiwezi kuja kwamba Mwenyezi Mungu anakataza lahu kwa watu halafu yeye afanye lahwan, matakhadhahu lahwan. Sasa tafsiri nyingine wamesema nini lahu? Kama ilivyokuja katika Tabari na wengineo wamesema kwamba law aradna an natakhidha lahwan bimaana zawjatan wa walada, kwa sababu ukiteremka na hizi aya baadaye utakumbana na aya nini? Waqalu ittakhadha arrahman walada, subhana. Utaona huko chini bal ibadun mukramun na mengineyo, kwamba kajichukulia hapa kwamba lahu hapa ni mchezo, hasa mtu akishaoa akishakuwa na watoto, inakuwa kwake yeye maisha ya nyumbani kama kwamba ni sehemu ya lahu iliyoruhusika, starehe. Allahu bimaana starehe, starehe. Kwa hivyo hapa wakasema tafsiri ya lahu hapa walau aradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna, bimaana lahu yaqulu taala dhakarahu law aradna an nattakhidha zawjatan wa waladan, tungeichukulia mke na mtoto, latakhadhna dhalika min indina, tungelichukua huku kwetu, walakina la nafalu dhalik, hatuwezi kufanya hayo, wala yuslihu lana fi'luhu, haimpasiki kwa Mwenyezi Mungu kufanya hivyo, wala yanbaghi liannahu la yanbaghi an yakuna lillahi walad wala sahiba, haiwezekani kuwa na mtoto au kuwa na nini na partner wake, bal subhanahu mutakasika. Hivi ndivyo walivyosema katika tafsiri. Wakasema pia lahu almar'a, mwanamke. Hata wamesema katika lahwi katika ahli baadhi al-Yaman kwamba lahu bimaana sahiba, mke katika lugha. Kwa hivyo wengi wamekwenda kufasiri kwamba nini, law aradna an nattakhidha lahwan, bimaana kuwa na mke na kuishi katika maisha ya binadamu alivyoumbwa. Hawezi kuishi peke yake, lazima awe na mke na apate mtoto na nini. Haya kwa Mwenyezi Mungu yako mbali min laduna in kunna fa'ilin, bimaana ma kunna fa'ilin, hatutofanya wala hatutofikiria kufanya hivyo. Unapokuja katika Surat Al-Mu'minun ukasoma aya 91, mattakhadha Allahu min walad, Mwenyezi Mungu hajachukulia mtoto. Wama kana ma'ahu min ilah, unapojichukulia mtoto ukajipatia mtoto kwa ajili ya kusaidia mambo yako, Mwenyezi Mungu anataka msaada. Wamattakhadha wala hajachukulia nini Mungu yoyote, min ilah, aina yote inayoitwa kuweza inaweza kaitwa Mungu, hajachukulia kwa sababu akatoa sababu, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, kila Mungu angeliondoka akachukua chake alichokiumba. Wala ala ba'dhum ala ba'd. Sisi tunaona magani binadamu alichokuwa na chake analinga nacho, Anavunja uhusiano, anachukua chake, huyo anaondoka. Haya, kaa tukuone utaweza kufanya bila kile changu mie. Lazima panakuwa na ugomvi. Na ingelikuwa Mwenyezi Mungu ana miungu mingine, basi kila mmoja angejitukuza mbele ya mwingine. Wala ala ba'dhum ala, mi bora kuliko wewe, mi bora, mi mkubwa kuliko wewe, mi na nguvu kuliko wewe, au sivyo? Wala ala ba'dhum ala ba'd. Ndio hapa inakuja kusema subhanallahi amma yasifun, subhanallahi amma yasifun. Aya kama hii, alafu tukitizama hatujaimaliza bado tunaendelea hapa kutaja nini? Bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil, bali alqadhf, bal naqdhifu, bali tunaitupa kadhifa, kama ilivyotoka risasi katika bunduki au katika bastola, au nini, kurusha kwa jiwe mfano kwa nguvu, kitu kigumu madhubuti ukakirusha. Walhaq athabit daiman, kilichokuwa thabit kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu, na batil siku zote chepesi na kilaini na kinabadilika, sio thabiti. Na inapokuja thabit juu yake, basi huondoa ile, kusafisha kabisa nguvu za thabit mbele ya udhaifu wa batil, halafu zile nguvu zenyewe bilqadhf, kwa kuvurumisha. Nitafuta maana ya ndani kabisa hii aya, bal naqdhifu, naqdhifu yani tunatumia kombola letu za kurusha nini, qadhf yenyewe iko bilhaq, risasi zake haki, napigwa nini? Zinapigwa batil. Nini natija yake? Fayadmaghuhu, bal naqdhifu bilhaqi ala albatil fayadmaghuhu. Basi kwa hivyo hapo hapo ikavunja. Alhaqi thabitu, kweli, wal batil uongo na upotofu, ikavunja vunja. Fayadmaghu fa, basi hapo hapo idha huwa nini, zahiq, hapo hapo ikawa nini, ikatoweka kabisa, ikaondoka. Walakumul wail mimma tasifun, na ole wenu kwa yale mnayoyazua. Iftirau minkum, yale mnayoyazua ni ole wenu, mnazua nyinyi. Lakumul wail mimma tasifun, lakumul wail mimman taftari ala Allahi alkadhib, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Lakumul wail mimman tansibuna ila Allahi sahibatan au waladan, mnamnasibisha Mwenyezi Mungu kwamba ana mke au ana mtoto. Lakumul wail, walakumul wail mimma tasifun, kwa yale ambayo nini mnayazua mnayasema. Mimman taquluna hadha halalun wa hadha haram, lakumul wail mimma tasifun. Mnavyosema litaftaru ala alkadhiba, yote haya. Lakumul wailu mimman tashrauna, mkatoa sheria za batil, za dhulma katika dini ya Mwenyezi Mungu, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambayo Mwenyezi Mungu hajatoa idhini juu ya jambo hilo. Lakumul wailu mimma tasifun. Walakumul wailu fiman, kwa kupachika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajateremsha katika Qur'ani, mkayafanya part sehemu ya dini, ma laysa minhu. Kwa hivyo ukitizama kauli kama hii, aya hii, bal naqdhifu bilhaqqi ala albatili fayadmaghuhu, huondoa kabisa. Na aya kama hizi zimekuja nyingi, kama ilivyokuja katika sura 7 tunaona aya qul inna rabbi yaqdhifu bilhaqqi, anapopeleka silaha zake basi silaha ya haki. Huwa allamu lghuyub, mwenye kujua yote yaliyofichika. Qul inna rabbi yaqdhifu bilhaqqi allamu lghuyub. Qul, sema, jaa alhaqu Wama yubdiu lbatil wama yuid, sema kwamba dini ya haki imekuja imefika na uongo hauwezi kujitokeza. Ma yubdiu ila kutojitokeza abadan, wala haiwezi kurudi. Wama yubdiu wama yuid, hairudi. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala kwa aya hii anakuleta kwa biwuduh, kwa uwazi kabisa alhaqi inapokuwepo na udhaifu wa batil mbele ya nguvu za haki. Tukitizama maana hapa, bal naqdhifu bilhaqi ala albatil, chenye kulengewa na chenye kutupwa alhaqi na batil, kinachotokezea fayadmaghuhu. Nini maana fayadmaghuhu? Fayadmaghuhu binake nini? Ukipiga katika nini? Dimagh, asli ya neno dimagh yani nini? Ubongo. Fayadmaghuhu fayadhhibuhu, fayudhhibuhu wa yuzhiquhu, maana yake sasa huiondoa kabisa na kuisafisha ikatoweka. Na asli unavyosema katika lugha, katika Kiarabu, damaghahu, yani kampiga kwenye kichwa chake, kwenye ubongo wake. Na maneno kama yatumika sana, mfano unaposema batanahu, kampiga tumboni, raasahu, kampiga kichwani, jaladahu, kampiga katika jildi yake, katika ngozi yake. Mjalad, unasema jalad ni fimbo, jaladahu yani kampiga. Na asli kuumia na kuhisi uchungu wa kupigwa nini, na kuja mwisho kwenye ngozi tu juu ndio penye hisia yote. Kwa hivyo uko chini hapo kwenye nyama hapahisi kitu. Kwa hivyo kapigwa jaladahu, yani bimaana nini? Kampiga kwa fimbo. Kwa hivyo damaghahu, yani kampiga kwenye kichwa, khalas. Ukishapigwa kwenye kichwa ubongo huo tena khalas, mtu hana maana, hana faida tena, kichwa ubongo ushaharibika. Fayadmaghuhu, na vunja vunja kasi yake. Faidha huwa zahiq, hiyo inatoweka, inaondoka. Katika sura Isra tunasoma aya ile, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa quran alfajri inna quran alfajri kana mashhuda min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل. Haki imekuja na batil inatoweka. Inna albatila kana zahuqa. Baada ya kupewa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam, sali usiku iwe nafila kwako upate maqama mahmud, alafu sema adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq, dua nzuri ya kuomba. Alafu nisema nini? Waqul jaa alhaq. Hala Qur'an imeshuka, amri ya Mwenyezi Mungu, anwar za Mwenyezi Mungu katika Qur'an zimeshuka, zitaondoa kila batil. Yani kama Sheikh Sharawi napenda napotoa mfano kwamba taa zote zinazowasha usiku kwa nguvu zake zote zile nguvu hizo zinapopanda jua, kuna yote inafaidi, inaweza kutoa faida. Jua mwangaza mkubwa Allah alivyoleta, Allahu nuru samawati wal ardh, na akatuletea jua tu moja kwa ajili ya nini? Taa zote lazima zizimwe, hazina faida, batil zote ziondoke. Faqul jaa al-haq wa zahaqa al-batil. Kwa hivyo hadhi al-anwar, anwar al-Quran, ayat, maamrisho ya Allah na makatazo yake. Ndio kama anavyosema Sheikh Abdul Hayy bin Yusuf, anasema hadhihi al-anwar bayan, aya hii inakubainishia kwamba hadhihi al-anwar, nuru hizi, anwar al-wahi an-nazila, wahi unaoteremka, an-nazila bilhaq, uteremka kwa haki, tati ala shubuhat al-batil, huja katika zile shubuhati za batil zote, halafu ni tudhhibuhu wa tuzhiquhu, huziondosha zikavuruga vuruga. Ndio hapo tunasema qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Na aya kama hizi ziko nyingi za kuelezea jambo hili.
Kwa hivyo inshallah tutasimama katika aya hii ya 18. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.